Na sasa moja kwa moja nikukaribishe tuanze kuangalia taarifa moja baada ya nyingine. Mimi ni Omar Katanga na nitakuwa hapa na wachambuzi, yupo Michael Johnson Nguli, yuko pia vile vile Rashid Seif. Bila shaka tumekutana tena kwa mara nyingine. Muda mrefu hatujakutana kwenye jukwaa hili.
Kabisa, mwaka huu.
Mwaka huu tangu umeanza.
Tangu umeanza
hatujakutana. Ila leo nilikuona leo katika uchambuzi kule.
Kabisa.
Uko vizuri?
Nashukuru.
Bwana Rashid, vipi?
Salama.
Malalamiko yameisha?
Malalamiko ya nini tena?
Kwamba sijui ilikuwa bado nini sijui. Yamekwisha, si ndio?
Malalamiko hamna.
Hamna malalamiko. Tuko vizuri.
Shwari kabisa.
Na tumeona kivumbi kimeanza cha Ligi Kuu tena kwa mara nyingine leo, mchezo mmoja tutakwenda kushuhudia hapo na kujua taarifa yake kwa undani kabisa. Kikosi cha Simba kimewasili salama salimini jijini Dodoma tayari kwa maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu ya NBC dhidi ya wenyeji Dodoma Jiji FC utakaochezwa Jumapili hii katika uwanja wa Jamhuri huko Dodoma. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amethibitisha kwamba Clatous Chota Chama, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté na Joash Onyango hawatakuwa sehemu ya mchezo huo. Nyota wengine ambao watakosekana kutokana na majeraha ni Henock Inonga, Moses Phiri pamoja na Peter Banda. Taarifa zaidi na George Mbara ambaye amefika uwanja wa ndege kuona Simba wakiwasili.
Wekundu wa Msimbazi wamekanyaga ardhi ya Dodoma majira ya saa 11 na dakika 24 wakitokea jijini Dar es Salaam na kulakiwa na baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo. Baada ya kuwasili, meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali amesema amekuja Dodoma kwa ajili ya kusaka alama tatu na si kinyume cha hapo.
Nyakati kama hizi hatuko tayari kuona tunadondosha alama yoyote. Kwa hiyo tutapigana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu. Haiwezekani, of course tunafahamu mpira ni mgumu na hautabiriki, lakini haiwezekani tukasumbuliwa ama tukazuiliwa na DFC. Tuko tayari kama wanasimba, tumekuja kuifurahisha nchi.
Ahmed anasema licha ya kukosa wachezaji wao kutokana na majeraha, ugonjwa na kadi za njano haiondoi malengo yao, lakini usajili wao mpya utaonekana.
Kuna kundi la kwanza la wachezaji majeruhi, yupo Inonga Baka, yuko Moses Phiri, lakini vile vile yuko Peter Banda ambao hawa wanakosekana kwa sababu ya majeraha, lakini wapo pamoja na Clatous Chota Chama. Lakini lipo kundi jingine wachezaji ambao kanuni hawaruhusiwi kucheza mchezo wa Jumapili kwa maana wana kadi tatu za njano. Hapa namzungumzia Kanouté, namzungumzia Muzamir pamoja na Joash Onyango. Kwa hiyo walokuja ndo hawa ambao wako tayari kwa ajili ya mchezo, lakini taarifa njema ni kwamba wachezaji wetu wapya ambao tumewasajili kwenye dirisha dogo la usajili, Jean Baleke tuko naye, yuko hapa na Jumapili atakuwa na shughuli hapo uwanja wa Jamhuri, lakini vile vile Ismail Sawadogo yupo pamoja na Mohamed Musa yuko tayari.
Baadhi ya mashabiki waliojitokeza kuipokea timu yao wanasema wanaamini watashinda na wamejipanga vyema kutoa hamasa.
Washabiki wajitokeze kwa wingi, wasipate hofu yoyote. Ubingwa tunaweza tukaanza kuutangazia Dodoma kwa kuzisogelea pointi za mtani wetu wa jana.
Kwa upande wa Friend of Simba Dodoma tumejipanga kama kawaida yetu, kama tunavyoisupport timu popote ilipo. Sisi tumejiandaa kwenda kuisupport timu na kuipa ushindi kwa mechi yetu ya kesho kutwa.
Twendeni kwa wingi, tujitokeze kwa wingi tukaishangilia timu yetu, naamini tutashinda ushindi wa kishindo.
Mnyama Simba tayari ameshatua katika ardhi ya Dodoma kwa ajili ya kuzisaka alama tatu dhidi ya matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji FC katika mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Jamhuri hapa Dodoma siku ya Jumapili. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Asante mwanaspoti George kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Dodoma. Na sasa ni zamu ya wachambuzi hapa watueleze kunakosekana wachezaji kadhaa katika kikosi hiki cha Simba kwenye mechi yao dhidi ya Dodoma Jiji FC. Achilia mbali wale ambao wako majeruhi ambako bila shaka benchi la utabibu wanafanya utaratibu wa kuwarejesha kwenye hali yao ya kawaida, lakini wale ambao wanakosekana kwa ajili ya kadi za njano kwa maana ya kikanuni, kunaweza kuna athiri hiyo kuathiri kwa vyovyote vile mchezo huu dhidi ya Dodoma, kwa sababu sasa hivi Simba wako katika mbio za kunyemelea alama dhidi ya mtani wao Yanga.
Athari zipo kwa sababu wengi waliotajwa ni wale ambao wamekuwa wakicheza kikosi cha kwanza mara kwa mara. Mzamiru Yassin ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye safu ya kiungo. Kanouté yupo, lakini pia na wengine ambao wamekosekana. Kwa hiyo naamini pengine wale ambao watakuwepo itakuwa ni zamu yao pia na wao kuonyesha uwezo wao, pengine kujaribu kubadilisha mtazamo wa mwalimu kwamba hata sisi pia tunaweza tukafiti pale ambako wengine wanakuwa hawapo. Bado naamini wale waliokuwepo wanaweza kwenda kufanya hicho ambacho wanasimba wanakihitaji, lakini kukosekana kwa hao wachezaji ambao nimewataja Huwezi kusema mwalimu lazima aumize kichwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu kikosi cha kwanza na ndio ambao wametengeneza ile timu ya kwanza ambayo mara zote imekuwa ikifanya vizuri.
Huenda wakafanya kitu chema. Kwa mfano Simba kama baada ya mchezo huu wa Dodoma kumalizika unakwenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars, hawa wachezaji ambao wanakosekana kwa kadi maana yake huenda wakawepo na bila shaka wanakwenda kuwasaidia katika mbio zao walizonazo hizi.
Yes, well, nafikiri kwa Simba kuwakosa wachezaji wao muhimu hasa wa kikosi cha kwanza ni pengo. Kumkosa Joash Onyango, kumkosa Henock Inonga, hawa tayari walishatengeneza pacha ambayo ilikuwa ipo sawa kwenye eneo la ulinzi, na kwenye mchezo uliopita amekosekana Henock Inonga, tuliona athari ambayo Simba walikuwa nayo kwenye eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo inabaki kuwa ni shida kubwa sana, lakini kulikuwa kumetengenezwa pair ya Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté ambaye walikuwa wametengeneza partnership nzuri, walikuwa wameifanya Simba kwa imara. Wote wanakosekana kwa wakati mmoja. Sidhani kama mwalimu anapendezeshwa ama anafurahia kukutana na hali kama hii katika kipindi ambacho anahitaji alama zake muhimu. Kwa hiyo of course watawasaidia kwenye michezo inayofuata, lakini hii ni marathon. Wameachwa points kadhaa, kwa maana alama kadhaa hapa zinafika 6 na Yanga wanahitaji kuweza kupunguza hilo gap, na unapunguzaje?
Alama 6.
Unapaswa kushinda kila mchezo ambao unafuata. Kwa hiyo kwenye mchezo huu mwalimu tayari kuna changamoto ambayo ameipata, lakini wanao wachezaji wengine, lakini huwezi kusema moja kwa moja wanaweza kwenda kulitibu hili tatizo ambalo Simba watakuwa wanakutana nalo katika kipindi hichi cha majeraha na adhabu hizi za kadi za njano.
Bila shaka ni kuelekea mchezo huo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji FC utakaopigwa siku ya Jumapili kwenye dimba hilo la Jamhuri. Kikosi cha Young Africans kinaendelea na mazoezi kwenye winda na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mafanda wa Ruvu Shooting, mchezo utakaochezwa Jumatatu saa 1 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Afisa habari wa Yanga Ali Kamwe ameeleza hali ilivyo kwa sasa ndani ya kikosi hicho cha wananchi.
Kwa upande wa Young Africans maandalizi yanakwenda vizuri. Tumekuwa na program tofauti tofauti baada ya kumalizika mchezo wetu wa Ihefu. Tumekuwa na program ambazo zinahusisha kwenda gym kwa ajili ya kutengeneza fitness ya wachezaji, lakini pia tuna program za kiufundi ambazo zinafanyika pale Avic. Tumekuwa na session mbili kwa siku baadhi ya siku, na kuna siku tumekuwa na session moja, na jana tulipata mchezo wa mazoezi dhidi ya wenzetu wa Dar City. Kwa hiyo mwalimu aliendelea kuona performance za wachezaji, fitness level yao kutoka kwenye likizo, wale ambao hawakuwepo wamejoin kwenye timu. Kishinda michezo 8 mfululizo, tutakuwa tumeweza kuwa mabingwa watetezi wa ubingwa wetu wa NBC Premier League. Kwa hiyo tunajiandaa tukipiga hesabu kwenye kila mchezo unaokuja, na inshallah tutafanya vizuri pia kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting.
Wakati huo huo, Ali Kamwe amesema mlinzi wao mpya Mamadou Doumbia atawasili jijini Dar es Salaam usiku huu akitokea nchini kwao Mali, tayari kuanza kuwatumikia wananchi. Mbali na hayo, Kamwe ameeleza kwamba katika mchezo dhidi ya Mafande wa Ruvu Shooting, kiungo Khalid Aucho ataendelea kuwa nje kutokana na majeraha yanayomwandama.
Mamadou Doumbia anaingia usiku wa leo akitokea Mali. Sasa hivi tunazungumza, mchana atafikia Ethiopia. Ethiopia itaunga ndege kuja Tanzania. Kwa hiyo kuhusu kucheza au kutokucheza itabakia uamuzi wa benchi la ufundi. Hao wengine ambao walikuwa kwenye likizo kina Stephane Aziz Ki, Bernard Morrison, kina Yannick Bangala ambaye pia alikuwa na matatizo yake familia, wote wamesharejea kwenye timu. Tuna miss tu Khalid Aucho ambaye alipata minor injury ambayo itamweka nje kwa takriban siku 7. Kwa hiyo kihesabu toka pata injury mpaka sasa hivi atabakisha kama siku 2 hivi, ataanza mazoezi mepesi pia na wenzake. Kwa hiyo hali ya timu kiujumla iko sawa, hawa wachezaji ambao walikosekana wako tayari. Mamadou Doumbia akishawasili, mwalimu atamwangalia kwa sababu sio mchezaji ambaye ametoka kwenye off season, alikuwa kwenye season kabisa anacheza, na ndio maana alikuwa na timu ya taifa ya Mali kule Algeria wakijiandaa na michuano ya CHAN. Alicheza michezo miwili ya kirafiki akiwa na timu ya taifa ya Mali kama captain. Tuliona pia Kennedy Musonda alikuja, alikuwa anacheza na Power Dynamos. Baada ya training moja mwalimu akampa nafasi kwa mchezo dhidi ya EF. Kwa hiyo mwalimu ataangalia utimamu wa mwili wa Doumbia, lakini pia namna ambavyo anaweza kuadapt training na wenzake, pengine anaweza kupata nafasi kubwa. Tunaamini wachezaji wetu ambao tuko nao wanaweza kuja kwa matokeo mazuri dhidi ya Ruvu Shooting. Hautakuwa mchezo rahisi.
Haya ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa klabu Young Africans. Khalid Aucho Anakosekana kwenye mchezo kwa sababu ya majeraha, na kwa mujibu wa mahesabu ambayo amepiga hapo Ally Kamwe, tangu ameumia mpaka sasa siku zinazidi kupungua kufikia ile siku 7 ambazo daktari ama benchi la madaktari limesema atakaa nje. Bila shaka yoyote eneo la kiungo tunafahamu Faisal Salum bado hajarejea ama hayupo, na yeye ndo alikuwa anaweza kuhimili eneo lile, lakini bado wapo wachezaji wengine ambao wanaweza kucheza katika eneo la katikati. Unaweza kuona ni mchezo wa aina gani dhidi ya Ruvu Shooting Jumatatu?
Kwenye nani atacheza, nani ataperform, nafikiri Mudathiri alifanya vizuri sana kwenye mchezo uliopita, na hakuna pengine unaweza kusema hakuna mtu aliyekuwa anafikiri kama pengine angeweza kumfikiria pengine Aucho. Ni chaguo zuri, ni mchezaji ambaye alifanya vizuri na ndio mchezaji ambaye tunaamini kwa aina ya wachezaji ambao wapo, yeye ndiye ambaye anaweza kwenda kucheza tena katika hilo eneo, kwa sababu Mudathiri Yahya ambaye atacheza katika kiungo ya chini ambayo mara nyingi sana Aucho amekuwa akicheza.
Mudathiri.
Kwa hiyo labda pengine kuwe na changamoto zingine za kimpira, lakini kuhusiana na nani atacheza, nafikiri replacement yake iko vizuri.
Naam.
Kimsingi ni mechi ngumu. Unajua ugumu wa mechi, Ruvu Shooting hawana wakati mzuri, wanapambana kubaki kwenye ligi kuu. Wakati huo Yanga nao pia wanapambana kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo unaona zinaingia timu mbili ambazo zina malengo mawili tofauti. Mwingine anawaza kuwa bingwa, mwingine anawaza kubakiza timu ligi kuu. Kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu ya aina ya msimamo ulivyo na aina ya timu zenyewe. Of course unaweza kusema Ruvu mbele ya Yanga, pengine mzani unaegemea sana upande wa Yanga, lakini kwenye football chochote kinaweza kwenda kutokea. Yanga hawa ndio ambao walienda kupoteza mechi dhidi ya IF.
Naam.
Hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiri kama Yanga angeweza kwenda kupoteza mchezo pale Island Estate kule Mbarali, lakini bado wao wanapewa nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwa sababu ya aina ya kikosi alichonacho, fomu yao ya msimu huu, ukubwa wa mchezaji mmoja mmoja na ukubwa wa timu na vitu kama hivyo, lakini bado huwezi kusema moja kwa moja kwamba pengine wanaweza kwenda kukutana na mechi rahisi ambayo wanaweza kushinda kirahisi. Naamini hata mwalimu mwenyewe atakuwa anaingia huku akiwapa heshima zao Ruvu Shooting.
Mudathiri Yahya amemaster vizuri nafasi yake pale katikati.
Amefanya vizuri.
Hakuna shida.
Amefanya vizuri na ni mchezaji ambaye alikuwa akifanya vizuri tangu Azam FC. Amekuwa akifanya vizuri tangu Azam FC. Ni mwendelezo tu wa ubora wake ambao amekuwa nao muda wote ambao tumeanza kumuona mpaka sasa.
Mamadou Doumbia anawasili na pengine kabla tujamaliza kipindi akawa ameshafika, tukakutana naye mitandaoni huko kwamba Mwamba ameshatua kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Young Africans. Wana faraja kubwa sana kuona mchezaji huyu anawasili baada ya kumaliza usajili wake.
Yes, nafikiri ni kitu kikubwa. Ukifuatilia nasema ule wasifu wake Mamadou Doumbia ni miongoni mwa mabeki wazuri, ni miongoni mwa mabeki ambao walisaidia Mali kufika fainali kwenye michuano ya CHAN iliyopita, ukiacha hii ambayo inaendelea sasa hivi kule nchini Algeria. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa muhimili mkubwa sana, akiwemo na hawa kina Sadio Kanouté, kina Diarra na wengineo ambao walikuwepo kwenye kikosi, wakina Musa Kiabu ambao sasa hivi yupo Ulaya na kipiga. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kipindi kirefu amekuwa akicheza vizuri, na nafikiri Yanga wamemsajili kwa target kubwa za michuano ya kimataifa kwa sababu kwenye ligi mimi naamini wanao watu wa kutosha ambao wangeweza kwenda nao kwenye ligi wakamalizana nao, lakini kitazama kimo chake na uzoefu ambao yupo nao, naona kabisa target yao ni kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambao anakwenda kushiriki. Kwa hiyo ni ingizo zuri. Sasa ni wakati wa yeye kuingia na kuweza kuadapt moja kwa moja na system na mfumo ambao Yanga wataenda nao, na naamini kama anaweza kuadapt kwa haraka ni ingizo zuri kwa eneo la ulinzi kwa upande wa Yanga hasa kwenye michuano ya kimataifa.
Bila shaka yoyote, hayo ni kwa upande wa klabu ya Young Africans. Na sasa tukaangalie mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amezindua kampeni zake kuelekea uchaguzi wa viongozi utakaofanyika Januari 29 mwaka huu hapa jijini Dar es Salaam.
Nikipata nafasi ya kuendelea kuwa kiongozi ndani ya klabu ya Simba, malengo na mipango tuliyojiwekea, na hii inatokana na dira tuliyoiweka kwa pamoja na mwekezaji, basi tutaendeleza yale na kuyatekeleza ipasavyo. Yapo mengi ambayo tumeyafanya kwa kipindi hiki kifupi, na wala hatuna haja ya kuyahadisia sana kwa sababu yanaonekana. Uwanja unaendelea, timu yetu ina uimara mkubwa, tumeweza kushiriki mashindano ya ndani na nje ya nchi kwa mafanikio makubwa. Tumejenga ushirikiano na vilabu vikubwa. Juzi tu hapa tumesaini makubaliano na club ya CSKA Moscow ambayo tulicheza nayo mchezo wa kirafiki. Hii ni mwendelezo Tumeingia makubaliano na timu kama Saitama ya Japan ambao tunashirikiana nao, tuna mashirikiano na Ahli ambao tulisaini nao makubaliano, tumesaini na Raja Casablanca. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo ninaamini kabisa mkinipa nafasi tutaweza kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kuijenga timu yetu iwe katika ushindani mkubwa. Mjumbe mwenzangu hapa wa bodi amesema kwa kipindi hiki tumeweza kufikia kuwa ni moja kati ya timu 10 bora za Afrika. Hii sio jitihada yangu peke yangu, ni jitihada ya wanachama, wapenzi na washabiki wote wa Simba ambao wamekuwa wakituunga mkono, kutushauri na kushirikiana nao kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri ndani na nje ya uwanja. Lakini zaidi ya hapo, mipango ya bodi iliyopo sasa ni kuifanya Simba iwe ni moja kati ya vilabu bora zaidi Afrika, na mipango hiyo itaweza kuendelezwa kwa kujenga miundombinu ya kisasa ambayo itasaidia kukuza vipaji vya vijana na kujenga miundombinu ya kisasa kuweza kutengeneza mfumo mzuri wa kuongezea mapato. Kipindi ambacho mimi naingia kuwa mwenyekiti, klabu yetu ilikuwa ina wastani wa mapato kama kiasi cha bilioni 4.5. Lakini leo tunapozungumza klabu yetu inaweza kukusanya mapato ya zaidi ya bilioni 13.
Nao baadhi ya wagombea wa nafasi ya ujumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo ya Simba wameweka wazi mipango yao endapo watachaguliwa na wanachama.
Takribani miaka 4 tumechukua ubingwa mfululizo, lakini katika mashindano ya kimataifa Simba ilikuwa zaidi ya mia ngapi huko katika vilabu katika Afrika. Leo hii tunazungumza Simba ni katika moja ya vilabu 20 bora ikiwa nafasi ya 10. Hiyo yote ni jitihada ambazo tumeshirikiana na bodi na nyinyi wanachama kuona tumefikia hapa. Na malengo yetu bado hayajatimia. Tukishirikiana na mwekezaji wetu ndugu Mohamed Dewji, tuna lengo la kuona kwamba tunachukua ubingwa wa Afrika. Hilo ndio lengo letu ambalo tumejiwekea. Kwa hiyo naomba tena nafasi hiyo ili kwa uzoefu nimeupata katika Simba na uzoefu niliokuwa nao katika mpira na mapambano, wanachama mkinipa nafasi hii nikishirikiana na wenzangu ambao tutakaochaguliwa, tunaweza tukafikia hilo lengo letu, na uhakika huo tunaweza. Kubwa ni umoja.
Mimi kama mjumbe mtakaponichagua, kama mnavyojua, mjumbe ni daraja la wanachama. Wale wanachama wanatakiwa kukupa wewe mawazo yao na wewe kuyafikisha kwenye bodi, mezani na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa nitakwenda kujenga hoja za mawazo yenu mtakayokuwa mnayatoa ndani ya bodi, na na uhakika tutakwenda kuyafanyia kazi. Watu wote tunajua Simba ilikotoka na Simba ilipo sasa hivi ni juhudi ya viongozi wote waliopita na viongozi ambao bado wako kwenye madaraka. Kwa hiyo nina imani kabisa Simba hii tunakwenda kuifikisha hapa juu.
Kwenda kuendeleza weledi. Simba imeenda kwenye mabadiliko. Kwenda kwenye mabadiliko maana yake ni kwamba tunaenda katika sehemu ambayo inahitaji weledi wa hali ya juu katika kila aina ya kitu ambacho tunakifanya. Kwa mimi kutokana na elimu yangu nilosema na uzoefu wangu nilioutaja hapo, naenda kupeleka weledi katika bodi yetu ya Simba Sports Club kusaidia katika mambo tofauti tofauti ya mpira, ya fedha na kadhalika. Lakini la pili ni ubunifu. Tupo katika zama au katika mazingira ambayo yanahitaji ubunifu wa kila siku. Kwa hiyo napeleka uwezo wangu, ubunifu wangu wa sehemu zingine, nataka niupeleke katika klabu yangu pendwa, klabu yangu kubwa, klabu yangu bora ya Simba Sports Club. Lakini la tatu, ushindi. Haya mengine yote bila kuwa tunashinda, bila kuwa tunapata pointi tatu, yatakuwa hayana maana.
Namba moja ni kudumisha mshikamano katika klabu yetu, na njia ya kudumisha mshikamano katika klabu yetu ni kukaa vikao katika kila jambo letu na tukubaliane katika vikao hivyo. Jambo langu la pili ni kudumisha ulinzi na usalama katika klabu yetu. Lazima ifike wakati tukubali taasisi yetu ya Simba Sports Club ni kubwa, hatuwezi kwenda na taasisi hii tukiwa hatuna ulinzi na usalama katika kambi zetu za wachezaji, katika viwanja na katika maeneo mengine, lakini pia kuwalinda pia viongozi wetu. Kwa hiyo endapo mtanichagua mimi kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, kitengo hichi tutakiimarisha kuhakikisha viwanja vyetu havichezewi.
Kuangalia strategic plan ya Simba, yani mpango mkakati wa Simba ndani ya miaka 5. Simba imetoka wapi, iko wapi na inakwenda wapi.
Ni jambo la msingi sana kujua tulipo na tunapotaka kwenda. Tunataka tuwe klabu moja kubwa sana Afrika, lakini tunataka tuwe klabu ambayo ina makombe mengi Afrika ifikapo miaka 5 baadaye. Na hilo linawezekana na linawezekana zaidi pale ambapo wanachama mkisema Dr. Seif Ramadhan Muba ingia humu ndani ya bodi.
Ligi Kuu ya NBC imeendelea leo kwa mchezo mmoja ambapo wenyeji Geita Gold wametoka sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya mafande wa Polisi Tanzania kwenye uwanja Nyankumbu huko Geita. Goli la Geita Gold limefungwa na Elias Maguli huku la Polisi Tanzania likiwekwa kambani na Salum Ali. Mechi moja ambayo tumeshuhudia leo, Michael pamoja na Rashid, ilikuwa ni mechi ambayo kwanza uwanja ulitawaliwa kidogo na maji maji kidogo kutokana na mvua ambayo ilikuwa imenyesha, lakini bado wachezaji wakaonyesha uwezo wao wa kusakata kabumbu na tukashuhudia jinsi ambavyo magoli yanapatikana.
Naam.
Ninaweza kusema ni magoli kwa mimi binafsi yangu, magoli fulani hivi, maana mimi ni mlinda mlango, magoli fulani hivi ya kiuzembe uzembe kwa magoli kipa, naona wameniangusha sana, hasa goli hili la kwanza ambalo Elias Maguli alifunga, lakini goli la pili ambao Salum Ali amelifunga, unaona kabisa kuna delay ambayo imetokea kwa upande wa nafasi ya ulinzi pale. Au Michael unasemaje?
Nafikiri uzembe wa defense nzima kwa maana ya safu nzima ya ulinzi, lakini kabla ya hapo lazima kaangalia goli kama hili, lazima umsifie pia aliyetoa pasi ya goli ambaye ndiye ambaye alidanganya safu nzima ya ulinzi.
No.
Hata golikipa naye pia anaonekana hakuwa na nafasi tena ya kudaka.
Alichanganyikiwa.
Angalia hata mpira ulikopita, unaweza ukaona umepita karibu, lakini mpira ulikuwa na kasi kubwa sana, ndio maana ulimshinda. Kwa hiyo unaweza kuona pia. Nafikiri kuna mechi ilikuwa na changamoto nyingi, aina ya uwanja, mazingira ya uwanja kwa maana ya majimaji, pengine tulishindwa kuona performance ile ya 100% ya kila mchezaji kwa sababu kulikuwa kuna hiyo changamoto ya uwanja. Lakini ni matokeo ambayo unaweza kusema ni fair. Ni fair kwa sababu ya aina ya timu zote zilivyocheza. Kwa Polisi kwao ni pointi moja, ni muhimu sana. Hasa ukizingatia nafasi ambao wanashika, ilikuwa nafasi ya mwisho kabla ya mchezo huu, sasa hivi wamepanda juu nafasi moja. Kwa hiyo wanacheza ugenini. Wanasema ukicheza ugenini, usiposhinda usifungwe.
Usifungwe.
Ndicho ambacho Polisi wamekifanya. Lakini kwa Geita nafikiri nao pia wana kazi kubwa kwa sababu performance yao ya leo imeanza sasa kutia shaka kwamba ni hawa Geita wanaweza kuwa kama raundi ya mwanzo au itakuwa tofauti, ukizingatia kuna wachezaji wasiopungua wanne kama sio watano ambao wameondoka, ambao wengi kama wanne nafikiri, ambao wote walikuwa wanacheza kikosi cha kwanza. Leo tumeona mapungufu sana, hasa kipindi cha pili ambacho Polisi walikuwa bora sana, na kama Polisi wangekuwa makini katika huu mchezo, unaona kabisa kwamba walikuwa wanaondoka na point 3 kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Nyankumbu, kwa sababu waliingia katika huu mchezo wakiwa na rekodi mbovu, michezo mitatu yote yote wamepoteza. Lakini Geita wao pengine rekodi za uwanja ambao tangu ligi daraja ya kwanza hawajawahi kupoteza hapa. Kwa hiyo pengine inawezekana pia rekodi ya uwanja nao pia imeplay part yake, ndio maana pia wameambulia hiyo sare, lakini hawakuwa na mchezo mzuri hasa kipindi cha pili.
Rashid, mchezaji Mayala, anaitwa Mayala yule,
Mayala.
Enoch Mayala, yes.
kutoka Kongo. Ni mechi yake ya pili hii ya ligi anacheza kama sikosei. Alikosa kosa magoli kama matatu hivi peke yake. Na wanasema kwamba Rashid, nani Michael amezungumza hapa kusema kwamba kama wangefanikiwa kufunga manake Polisi ndio wangeondoka na ushindi na ungekuwa na ushindi wao wa 4 katika ligi hii tangu imeanza.
Na ametengeneza pia goli.
Bado wana struggle kupata ushindi, manake michezo mitatu ambayo wamefanikiwa kushinda mpaka sasa bado imewaweka kwenye nafasi ya pili kutoka chini mkiani.
Of course kwa Polisi pengine leo ni siku ambayo wataondoka wakiwa na jilaumu kwa sababu kwa namna ambavyo mchezo umechezwa, of course kipindi cha kwanza walikuwa ni 50-50, lakini kipindi cha pili wao walitengeneza nafasi bora zaidi kwenye mchezo kuliko namna ambavyo Geita walikuwa. Waliutawala zaidi mchezo kuliko Geita walivyoutawala. Enoch Mayala alipata nafasi mbili yeye na mlinda mlango, moja likitokana na kosa la mlinzi, nyingine ilitokana na cross ambayo ilitengenezwa akashindwa kutumia. Walitengeneza na walistahili kuondoka na ushindi Polisi Tanzania, lakini mwisho wa siku wameshindwa kuwa makini na kuzitumia nafasi ambazo wamezitengeneza. Nafikiri kama kuna fomu nzuri ambayo wamepitia Polisi Tanzania ni kipindi hichi ambacho wamecheza michezo yao miwili iliyopita. Kumbuka wametoka kwenda kupata ushindi dhidi ya Namungo kule Ruangwa Lindi, yes, wakiwa wapo pungufu katika kiwanja kigumu.
Majaliwa, naam.
Nyuma yake hapo walitoka sare kwenye michezo miwili mfululizo. Kwa hiyo kwenye michezo minne ambayo wamecheza Polisi wamekusanya takriban alama 6 kama nitakuwa nimekosea, kama nikosea kosea, yes.
Kati ya alama 12. Kwa hiyo ni wastani wa 50% ya alama ambazo walikuwa wazipate.
Ni nusu yake ya.
Kwa hiyo to me sio takwimu mbaya sana kwa timu kama Polisi. Ukiangalia walipotoka na hapa walipo sio takwimu mbaya sana. Isipokuwa nafikiri mwalimu anapaswa tu kuendelea kufanya kazi safu yake ya ushambuliaji, kwa sababu leo wametengeneza nafasi, wameshindwa kuzitumia.
Leo ametengeneza nafasi, ameshindwa kuzitumia. Basi kwa nukta hii tupate kwanza mapumziko mafupi, tarajia tena kuendelea na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani, usiondoke. Karibu tena tuendelee na makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Bado uko nami Omar Katanga, na tuangalie ligi kuu ya NBC itaendelea tena kesho katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Tanzania Prisons watakuwa wenyeji wa Ihefu Sports Club. Kocha msaidizi wa Tanzania Prisons Shaban Mtupa na kocha msaidizi wa Ihefu Tebe Felix wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Cheza na timu ambayo kiukweli kabisa ipo vizuri. Unaweza kusema kwamba haikuanza ligi vizuri, lakini kadri mechi zinavyozidi kwenda wameimarika, wameimarika. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ya kesho itakuwa ni mechi nzuri. Tunawakaribisha washabiki wote waje, washabiki wetu wasapoti, na nina imani kabisa kwamba vijana watafanya kazi nzuri, kwa maana kwamba yale yote ya msingi ambayo tulikuwa tunaona kwamba tumefanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na mwisho wa siku tuna mategemeo mazuri ya kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Tumekuja na kikosi chetu kutoka Mbarali kuja hapa Mbeya mjini tukiwa tunawakosa wachezaji wawili tu, Papi Shishimbi pamoja na Jafari Kibaya, lakini waliobaki wote Mungu akijalia hapo kesho wakaamka, tukaamka salama, wote watakuwa sehemu ya timu na nafikiri wako tayari na tunasubiri hapo kesho Mungu atuamshe salama tuweze kucheza mchezo wetu. Nafikiri siku zote walimu pamoja na wachezaji malengo yao yanakuwa ni ushindi, na tumeweza kucheza mechi hizo zilizopita, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu. Mashabiki wengi wa mpira wanahitaji kuona unafanya nini, sio ulifanya nini. Kwa hiyo sisi tunaendelea kupambana na tunaomba Mwenyezi Mungu, kikubwa tu kwenye mpira siku hiyo bahati iwe kwenye timu yako, utendaji utakuwa mzuri, tuna hakika kwa sababu ya maandalizi tuliyofanya. Kwa hiyo wengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, ila tunaomba tu atujalie tupate bahati.
Naam, ni mchezo huo Tanzania Prisons dhidi ya Ihefu. Hii tunaweza kusema ni dabi ndogo hii eh? Inawakutanisha wana Mbeya, dabi ya Mbeya, dabi ndogo
Dabi ya Mbeya hiyo.
Dabi ya Mbeya hiyo.
lakini maana ile kubwa si Mbeya City na Prison ndio imezoeleka sana ile.
Mbeya City na Prisons, lakini hii nayo imeongezeka.
Imeongezeka dabi mtoto inaitwa.
Imeongezeka na hii ingawa hawa wanatoka nje kidogo kwa maana ya wilaya ya nani huko ni Mbarali ile Ubaruku.
Ndio. Mbarali kule.
Kwa hiyo unaweza kuona pia, lakini si mechi rahisi kwa sababu tunaamini kabisa kuna watu watatoka Ubaruku kwenda Mbeya mjini kwa sababu sio mbali sana kutoka hapa pale, wanakwenda kushuhudia hiyo mechi.
Mbaruku ya kwenda kushuhudia.
Kwa hiyo na kingine pia umuhimu wa mechi yenyewe. Tanzania Prisons bado huwezi kusema wako salama kabisa. Lakini pia Ihefu nao pia mzunguko wa kwanza hawakuwa na wakati mzuri. Safari hii dirisha dogo tumeona wameingiza maingizo mengi ambayo mtu anaona kabisa kwamba Ihefu pengine wanatamani kuona sasa wanafanya nini. Wana mtu kama Victor Pani, wana mtu kama Nelson Okwa, wana mtu kama Adamu Adamu. Wameingiza watu wengi sana ambao watu wanafikiri Ihefu katika mchezo ujao au mchezo ujayo watakuwa na ubora ule ambao watu wengi watakuwa wanawafikiria. Kwa hiyo nafikiri si mechi rahisi kwa kesho, lakini pia ni mechi ambayo kila mtu anatafuta ufalme wa jiji. Ihefu pamoja na kwamba wako nje kidogo, lakini bado wao wanaona kabisa kwamba na sisi tunaweza tukafanya kitu ambacho kinaweza kufanya pia na watu wakaanza kutuzungumza.
Ndio, lakini ni wana Mbeya kitu. Anakosekana Jafari Kibaya, anakosekana pia Papy Kabamba Tshishimbi kwa Ihefu. Rashid, kwa hali unavyoiona bado wana hazina kubwa sana ya wachezaji ambao wanaweza kamudu.
Yes, nafikiri wamekosekana sasa ni muda mrefu sana. Yes, mara ya mwisho Papi kucheza ilikuwa ni dhidi ya Simba, ndipo alipopata majeraha na mpaka leo wameshacheza michezo kadhaa, wamepata ushindi. Nafikiri kama kuna kipindi ambacho Ihefu alionekana kuwa bora zaidi ni hicho kipindi ambacho yeye alikuwa hayupo. Kwa hiyo huwezi kuona moja kwa moja athari ya kumkosa mchezaji kama Papi Shishimbi kwa sababu bado waliokuwepo wameweza kuifanya Ihefu at least sasa kutoka kule chini na kuanza kusogea juu. Wametoka mkiani, wametoka kwenye ule mstari mwekundu hapo kwenye mstari wa njano ambao ni mstari wa playoff. Kwa hiyo hata mchezo wa kesho wanaenda pia kutazama kwa taswira hiyo kwa kikosi ambacho wapo nacho. Wameongeza baadhi ya wachezaji wapya kwenye kikosi chao ambao wanaweza kwenda kuingia na kuwapa nguvu kubwa na kuweza kuwaongezea kitu. Kwa hiyo Naamini kukosekana kwa hao wachezaji still wanaweza kwenda kuondoka na kitu, kwa sababu wamekuwa katika fomu nzuri kwa kipindi ambacho hawa wachezaji pia walikuwa hawapo pamoja na kikosi hicho.
Ndio, Patrick Odhiambo, kocha wa Tanzania Prisons, bado anahangaika kuipata dawa kamili ya kikosi chake. Upepo wao unakuwa kama ni maji ya baharini, wanaibuka wanazama, wanaibuka wanazama. Unawatazamaje?
Kwangu Prisons naona wanapitia changamoto ambayo ya kukaa na kikosi kwa muda mrefu. Wachezaji wengi wa Tanzania Prisons ni wamecheza kwa muda mrefu. Kina Kimenya, kina Asukile, ndio maana unaona sasa hivi Asukile haanzi, anaanzia benchi. Sio kwamba hana nafasi, bali ni kumpa muda wa kupumzika kwa sababu walitumika muda mrefu na aina ya mpira ambao wanacheza Tanzania Prisons ndio unaowafanya wao leo tuwaone kama wamechoka, lakini ni ukweli wamechoka kwa sababu ya aina ya mpira ambao wanacheza.
Mpira wa nguvu sana.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi Tanzania Prisons wanajaribu kuingiza baadhi ya wachezaji kwenye kikosi. Sasa kuingiza wachezaji kwenye baadhi kwenye kikosi inategemea, wanaweza wakaingia na wakamatch kwa muda mfupi au wakachelewa. Sasa wakichelewa ndio hichi ambacho nakiona leo Tanzania Prisons leo kashinda, kesho kapoteza, kesho draw, kesho kutoka kashinda, kapoteza, kapoteza, kapoteza.
Naam.
Kwa hiyo wanapita kwenye hizo nyakati. Ndio maana unaona bado kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia kama wageni na vijana, na kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wakongwe. Kwa hiyo naamini kadri mnaozidi kwenda wanaweza wakajikuta wanaondoa wale wote ambao wanaonekana muda wao pengine wametumika sana na kuingiza kikosi kingine, lakini huwezi ukaondoa timu nzima kwa sababu itakuwa changamoto kidogo.
Wametumika sana. Bila shaka yote, mchezo mwingine kesho ni wa Ligi Kuu ya NBC, utawakutanisha Kagera Sugar dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Kaitaba, ambako mchezo huo utachezwa majira ya saa 1 za jioni. Makocha wa timu zote mbili wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Malengo yetu, majukumu yetu yote ni kupata point tatu muhimu za siku ya kesho, maana hatuwezi tena kuafford kutokupata point tatu muhimu za siku ya kesho. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mapungufu ambayo tumekuwa nayo, tumefanyia kazi sana sana. Tumekuwa na changamoto kwenye kumalizia, kupata magoli ndio kitu ambacho saizi kinatusumbua. Kwa hiyo tumeifanyia kazi na tuna imani siku ya kesho kitaonekana. Labda kwa kikosi kutakuwa na mapungufu ya baadhi ya wachezaji tutakuwa tunawakosa. Kwa mfano wengine wana majeraha, kuna Jabiri Anuari atakuwa hayupo, Dickson Muhiru tutakuwa tunamkosa, kina Deogratias Mafie bado hajarudi. Nafikiri ndio watu ambao watakuwa hawapo siku ya kesho.
Sisi tumeshajiandaa kama timu na tunajua wajibu wa mechi ya kesho, na ni vyema kesho tupate point tatu kwa ajili tumeangalia kutoka mechi ya Dodoma, mechi ya Singida hatujapata matokeo, so ni mwafaka kesho tuanze kupata matokeo kama timu Kagera, kwa ajili tunajua kuna nafasi ambayo tunataka tukae nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Kagera ina wachezaji kama 30 ambao walisajiliwa na timu na wote wanaweza wakafanya nini, wakawakilisha timu na timu ikapata matokeo.
Tutacheza kutokana na timu yetu ilivyo na nafasi ambayo ipo. Tutachezaje? Tunacheza Coast na Kagera, si tunacheza kwa nafasi ambayo tupo. Ikiwa unaniambia Kagera nao hawajapata matokeo, huo ndio utakuwa ugumu tena wa mechi nyingine. Kama wako nyumbani hawajapata nafasi ya kushinda, nasi tuko kwenye hali mbaya, huo ndio ugumu wa mechi ambao upo. Kwa hiyo tahadhari ipo.
Tunaujua umuhimu wa mchezo huu na tumejiandaa vya kutosha. Nafikiri tunaenda kukabili timu ambayo siwezi kusema ni mbaya, tunawaheshimu, ni timu nzuri na ina nafasi nzuri kwenye ligi, japokuwa ligi ina ushindani mkubwa. Lakini naweza kusema tu hatukuja huku kutizama mazingira.
Haya basi, Rashidi pamoja na Michael, mimi niwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Sasa niwaruhusu mkapumzike, mkavue hizo suti zenu, mniache mimi nikiwa napambana hapa.
Asante sana. Bwana, nimekumbuka mwishoni bwana, umependeza ndugu yangu.
Asante sana. Shukrani sana. Bondia Karim Mandonga amewasili leo mkoani Morogoro na kupokea kifalme, ikiwa ni siku chache tu baada ya kushinda pambano lake nchini Kenya dhidi ya bondia Daniel Wanyonyi. Mamia ya watu wakiongozwa na bondia Twaha Kiduku wamejitokeza kumpokea bondia Mandonga, ikiwa ni sehemu ya kumpongeza kwa kuiheshimisha nchi kimataifa. Teresia Mwanga alikuwepo katika mapokezi hayo na hii hapa ni taarifa yake.
Ni msafara wa mashabiki wa bondia Karim Mandonga ambao umeanzia eneo la Nane Nane hadi stendi ya zamani mjini Morogoro. Umati huu si wa kiongozi mkubwa wa kisiasa wala mwanamuziki, Bali ni wafuasi wa bondia Karim Mandonga, unaweza kumuita mtu kazi mwenye ngumi zake mjini.
Kubwa sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, anasema kazi iendelee, na leo tuko na Mandonga mtu kazi. Ya, nashukuru Mungu sana kwa yote yalipofikia. Bwana, mimi natoa shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu katika changamoto zilizotokea kwenye hali ya maisha na katika uhangaikaji wetu, katika upambanaji wetu, lakini Mwenyezi Mungu huwa anasikia kilio. Mandonga ni mtoto wa Morogoro, Mandonga mkoa wake Morogoro, Mandonga mkuu wa mkoa ndio rais wangu. Ukisema mkuu wa wilaya ndio kiongozi wetu wa taifa la mkoa wa Morogoro. Taifa hili naliheshimu sana, huu sio mkoa, hii ni taifa. Kwa sababu imeleta heshima kubwa kwenye nchi za watu.
Bwana, leo nafaa kakaangu Karim Mandonga kaniangushia mtu. Kwa nafikiri napenda kuambia Watanzania kiujumla, sawa bwana, Morogoro ndio kitovu cha ngumi, yaani watake wasitake. Mandonga Morogoro, toa kidogo Morogoro.
Morogoro inatisha. Nilishawaambia iwe Dar es Salaam, iwe nje ya nchi, mtu yeyote atakayeingia na bondia wa Morogoro lazima apigwe.
Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Ni bondia Karim Mandonga. Kuna wakati alisema yeye amezaliwa South Africa. Leo anasema yeye ni mtu wa Morogoro. Bondia Juma Misumari ametamba kumpiga mpinzani wake Jacob Maganga katika pambano la raundi la Januari 28 itakalochezwa jijini Tanga kwenye usiku wa vitasa uliopewa jina la Ngoma Nzito. Kwa mara nyingine tena Teresia Mwanga huyo hapa.
Kambi ya Mandela iliyopo katika uwanja wa Jamhuri hapa mjini Morogoro, na katika kambi hii anapatikana mmoja wa mabondia ambao watashiriki katika pambano la Januari 28 ambalo litapigwa pale jijini Tanga. Na bondia anayepatikana katika kambi hii ni Juma Misumari ambaye atavaana uso kwa uso na bondia Jacob Maganga kutoka pale jijini Tanga. Na hapa niko na Juma Misumari mwenyewe, atatuambia maandalizi yake amefikia wapi kuelekea pambano hilo.
Niko fiti muda wote na saa yote nipo fiti. Hata ukiniamsha usiku, mimi kazi yangu kupigana na ndo kazi yangu na ndo ajira yangu. Kwa niko fiti muda wote. Kwa siwezi kusema nimejiandaa vipi, nipo kambini muda wote, najiandaa muda wote. Nafanya mazoezi ya kutosha, natengeneza punch kali, speed kali, ngumi itawahi faster zaidi ya risasi. Akizubaa tu anayo, nimetengeneza vizuri. Tarehe 28 katika uwanja wa Mkwakwani watu wataona vitu adimu. Nitaenda kufungua vitu adimu, watu ambao hawajawahi kuviona, wategemee wakae tu kwenye Azam TV ili waangalie vitu gani ninavyovifanya. Hakuna tena figisu.
Ni Juma Misumari akiwaahidi wa Tanzania kuona vitu hadimu kutoka kwake katika pambano hilo la Januari 28 mwaka huu. Lakini pamoja nami niko na kocha ambaye anamnoa Juma Misumari na kuhakikisha anafanya vizuri katika pambano lake. Mashabiki wa masumbwi wana Morogoro wategemee kitu gani cha tofauti kwa safari hii kutoka kwa bondia wako?
Ni wategemee KO. KO ya raundi ya pili ya tatu ndio KO yangu anapigwa hiyo, ni KO. Hiyo lazima akae chini alambe sakafu.
Kocha akazungumza yake, lakini bondia mwenyewe naye kazungumza yake. Tunachokisubiri ni tarehe 28 katika uwanja wa Mkwakwani ili tupate kushuhudia kile walichokisema, kama ni cha kweli ama itakuwaje. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Wakati huo huo, baadhi ya mabondia kutoka kambi ya Mandale mkoani Morogoro wamesema wanategemea kuona pambano zuri Januari 28 jijini Tanga kila usiku wa vitasa, katika usiku wa vitasa ambao umepewa jina la usiku wa ngoma nzito chini ya promota Ali Mwanzoa.
Nafikiri tutaona ladha nzuri sana kwa sababu nimeona kuna buti nzuri sana Juma Misumari na Jacob Maganga. Kama unavyojua kazi ya Juma Misumari haijawahi kuwa na kazi mbovu, tutaona burudani. Maganga naye ni bondia mzuri, basi tutaona ushindani mzuri, lakini pia kuna game nzuri, game tamu kati ya Ibrahim Class, bondia mwenye akili nyingi sana Tanzania haijawahi kutokea. Tunamwombea Mwenyezi Mungu akaisimamishe vizuri bendera yetu, akaikapepee, akashinde, kwa sababu tunamwamini, ndio maana tumemweka atuwakilishe.
Kuelekea tarehe 28 kuna bondia mwenzetu tunampeleka Juma Misumari, anaenda kukutana na Jacob Maganga. Naamini pambano litakuwa zuri kwa upande wetu kwa sababu tumejiandaa, tumefanya mazoezi na tumempa support ya kutosha ndugu yetu, na tunaamini bado siku zilizobaki tutaendelea kumalizia kwa mazoezi mazuri, lakini pia kwa mabondia wengine ambao wapo mbele yetu kama kina Ibra, wakina Dullah Mbabe ambao nao watakuwa na pambano siku ya tarehe 28, naamini watafanya vizuri.
Kwa sababu naamini sasa hivi Tanzania tunajitahidi sana katika upande.
Yaani mimi naamini watu wote wanaofuatilia mapambano au wapenzi wa ngumi, ikitajwa Juma Misumari watu wanamaanisha nini? Wanajua anamaanisha nini. Huyu ni bondia. Ni bondia na ametumwa kazi, anafanya kazi. Kama vile mnavyoamini Morogoro kuna vipaji vya ngumi na huwa hawabahatisha, hawanaga mbambamba. Ngumi ngumi. Yaani ukiambiwa ngumi ujue ni ngumi kweli kweli. So watu walele mama, yani kama huyo bondia mwenzenu na wasiwasi naye sana huyo wa Tanga huyo. So unajua vizuri mambo ya Tanga. Sasa mnakutana na wabondia wa Morogoro, watu wanafanya.
Haya ni mambo ya vitasa usiku wa ngoma nzito kule mkoani Tanga, na hivi sasa basi ni kukaribishe tena katika kufanya mazungumzo hapa na Irene Ishengoma kutoka Global Peace Foundation. Huyu ni meneja tathmini na ufuatiliaji wa taasisi hii ambayo imejitolea kuhakikisha kwamba soka la wanawake hapa nchini linapiga hatua. Karibu sana Irene. Mambo vipi? Umekaa kisoka soka kidogo namna hii.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Sawa, hebu tueleze kidogo kwa nini mmeamua kujihusisha na swala zima la soka la wanawake na si kwenye kada nyingine?
Kwa sababu tumeona namna ambavyo wacheza soka wanawake wanavyopiga mwingi, wewe pia ni shahidi.
Naam.
Tunaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kuanzia ngazi za huko wilayani, mikoani hadi ngazi ya taifa na dunia. Kama ulivyoona tumeenda kombe la dunia, lakini pia tumetamani kuwa sehemu ya kuunga mkono juhudi mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na serikali, zikifanywa na mashirikisho kama TFF, ZFF na chama cha CWFA, vilabu vyenyewe.
Naam.
Tumetamani kuwa tuunge mkono hizo juhudi kiukweli, lakini pia tumetamani kuwa sehemu ya suluhisho la changamoto mbalimbali ambazo wamekuwa wakizipitia hawa wanawake na wasichana wanaocheza soka. Kama unavyojua, wanaupiga mwingi, lakini bado wanapitia changamoto nyingi, bado hawatambuliki vizuri katika jamii, lakini bado wanapitia changamoto za kukosa wawekezaji katika ligi zao, kuanzia ligi ya daraja la kwanza, ligi kuu.
Naam.
Kama unavyojua, tangu imeanza hadi leo mwekezaji ni huyo mmoja mpaka bado kwenye swala la vyombo vya habari bado nafasi ile kwamba ionekane kadiri wanavyoupiga mwingi uwanjani, basi na huku nje vipato vyao bado ni vidogo, posho zao bado ni ndogo, kambi zao, kuna timu hazina kambi kabisa.
Najua. Ni mmoja.
Kwa hiyo tumeona yani kulingana na hizo changamoto zote, basi tuwe sehemu ya kuhakikisha kwamba soka hili la wanawake linapiga hatua na hawa mabinti wananufaika na vipaji vyao.
Global Peace Foundation mnaionaje, jamii inawachukulia vipi wasichana ambao wanacheza soka kwa mtazamo wenu?
Kwa mtazamo wetu, jamii ina mitazamo miwili.
Naam.
Kuna ambao wanachukulia kwa mtazamo chanya na kuna wanaochukulia kwa mtazamo hasi. Kwa mtazamo chanya kama sisi ambao tunawachukulia wachezaji wanaocheza soka la wanawake kwamba ni sehemu ambayo wanapata fursa ya kupata uchumi, lakini pia tunachukulia kwamba ni sehemu ambayo hata mtu ambaye sio mchezaji ni fursa ya kupata kipato.
Naam.
Yani kwa mfano siku hizi kuna wasemaji wa timu, kuna wapiga picha wa timu, kuna madaktari wa timu.
Naam. Kabisa.
Zile zote ni fursa ambazo kwa hizi timu kubwa ambazo tayari sasa hivi zimekuwa zikiwalipa fedha, kiukweli inawaingizia kipato. Lakini pia kuna ambao wanawachukulia hasi. Kuna ambao wanachukulia kwamba mwanamke kucheza soka ule mchezo ni mchezo wa kiume, lakini ukimgeukia ukamuuliza, hawa hawa ambao unawachukulia hivyo, unawabagua, si ndio hawa wanaopeperusha bendera ya Tanzania?
Anacheza soka wa kiume, naam.
Kwa hiyo bado kuna mtazamo hasi ambao upo kwenye jamii kuchukulia kwamba soka hili ni la kiume, kuchukulia kwamba mchezaji kucheza ni kinyume na maadili, kazi ya mwanamke ni kuolewa, kuosha vyombo nyumbani.
Kabisa.
Yaani hawachukulii kama huku pia mtu anaweza ikawa ni sehemu ya ajira, akaingiza kipato, akapeperusha bendera ya Tanzania.
Kuna
Kwa hiyo kuna hizo, na hiyo mitazamo hasi inaanzia kuanzia ngazi ya familia. Yaani haitoki mbali, kuanzia ngazi ya familia. Wazazi wengi bado ambao hawawasapoti mabinti zao.
Naam.
Na katika utafiti ambao tuliufanya katika vilabu ambao tulitembelea, tunaambiwa angalau mama anaunga mkono, lakini wachezaji wengi wakipelekwa kwenye zile timu wanapelekwa na mama zao.
Naam. Ala.
Ukiuliza baba zao wako wapi, labda mpaka huyo mchezaji afanikiwe ndio baba anaonekana.
Do. Anajitokeza. Ila si kina baba naye tuna shida. Vikwazo ambavyo wanavipata wacheza soka ama mabinti hawa ambao mnawatazama, unadhani vinatokana na nini?
Asilimia kubwa vinatokana na uwezo duni wa kipato ambao hawa mabinti wanacheza. Kiukweli wachezaji wengi wa kike ambao wanacheza mpira wanatokea katika familia duni sana, lakini pia vilabu vyao kiukweli vinapitia changamoto kubwa sana ya kiuchumi. Kwa hiyo hii changamoto ya kiuchumi, kukosa wawekezaji, kukosa wadhamini kuanzia kwenye ngazi ya timu, ukija kwenye ligi, inapelekea changamoto nyingi ikiwemo changamoto ya ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Na moja ya kitu ambacho sisi tumekifanya kama Global Peace Foundation Tanzania ni kufanya utafiti wa kugundua hayo matatizo yapo kwa kiwango gani. Tunavyoongelea ukatili wa kijinsia upo kwa kiwango gani, kwa kiasi gani kwenye hizi timu.
Sawa sawa.
Na tukagundua kwamba kwa 90% kuna matatizo kule. Na ambayo kama nilivyosema changamoto kubwa inapelekewa na sababu ya hali duni ya kiuchumi ambayo iko ndani ya hivi vilabu vinalia kiukweli.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapo ndio inapelekea mfano ukatili wa kingono unapoingia hapo, kwamba kwa sababu kwenye zile timu wana uhaba wa fedha, kwa hiyo lazima kuna wachache inabidi wafaidike kwa njia ambazo hata sio rafiki. Yaani inawezekana wewe una kipaji chako hapo, lakini first 11 upangwe. Ili upangwe
Unaingia kwenye hiyo changamoto ya
lazima ikitokea kocha amekutongoza au anataka penzi ili wewe ukae ile kwenye first 11, lazima ukubali kumpa ili ukae kwenye first 11. Au labda kuna safari kwenye ligi kuu hapa mnabidi msafiri kwenda labda Singida mfano labda hivyo.
Ili usiachwe,
Ili usiachwe huku lazima yafanyike.
mambo fulani yafanyike.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi kiukweli. Kwa hiyo yani moja ya sababu kama nilivyosema ni uchumi, lakini pia ukosefu wa elimu.
Ndio.
Ukosefu wa elimu kwa wachezaji kuhusiana na haki zao, lakini pia ukosefu wa kujua akipata changamoto akaripoti wapi.
Sasa nyinyi Global Peace Foundation Tanzania, hebu tunataka tuambie sasa, jamii ifanye nini kwa wanawake?
Jamii kwanza ikubaliane kwamba soka la wanawake ni fursa. Ichukulie katika mtazamo chanya, kwa sababu mifano hai ipo. Kuna mabinti ambao wanacheza soka wamekuwa mfano mzuri kwenye jamii, wamepata madili ya kuwa maambasada kwenye makampuni mbalimbali, wanamiliki biashara zao, wanaokoa hali ngumu ya uchumi ambayo ipo katika familia zao.
Kabisa.
Naweza nikataja majina, lakini nataka tu niwaambie jamii kwamba kuanzia ngazi ya familia, binti akitokea anataka kucheza mpira wa miguu, usimkataze, kwa sababu muache, kwa sababu mifano hai ipo.
Mwache. Sawa sawa.
Ndiyo kuna changamoto zipo za huku na pale, lakini tukisema tuwakataze ndio tuna solve tatizo. Hata Mwalimu Nyerere alisema hatuwezi kutatua tatizo kama tukijidanganya kwamba halipo. Kwa hiyo ndio tatizo lipo, lakini tukianza kuwatia moyo, ukiwakatisha tamaa kuanzia nyuma, yaani kama baba na mama wanakukatisha tamaa, mimi wa huku nje ndio nitakutia moyo?
Tulikubali manake.
Sio kweli. Kwa hiyo jamii kwa ujumla, kuanzia mashabiki pia, kuna lugha mbaya pia ambazo tunawaambia hawa mabinti. Yaani mimi natamani ifike sehemu ya marafiki, mashabiki wawarekebishi hawa wasichana wanapokosea kwa lugha rafiki, kwa kuwajenga na sio kuwanyoshea tu vidole kwamba watu wenyewe majike dume tu.
Ndio. Umewahi kucheza soka?
Nimewahi, ndio.
Hongera sana.
Asante.
Naam, ni Irene Ishengoma huyu kutoka Global Peace Foundation Tanzania, ameeleza mambo mengi kuhusiana na wanawake. Mimi ni Omar Katanga, hadi wakati mwingine, usiku mwema.